Naam, tukisonga mbele, wawakilishi wadi katika kaunti ya Kilifi wasitisha vikao vya bunge la kaunti hiyo wakilalamikia kukamatwa kwa mmoja wao na polisi Ijumaa wiki iliyopita. Wajumbe hao wamesema haki za diwani wa Shimo la Tewa Harun Tete zinakandamizwa na polisi na hawatarejelea vikao hadi atakapoachiliwa. Tete alikamatwa na polisi kufuatia kifo cha mtu mmoja mwezi wa Machi kilichotokea baada ya vurugu kuzuka baina ya maafisa wa kaunti ya Kilifi na wale wa shirika la makavazi ya kitaifa NMK kwa upande mmoja na bwenyenye mmoja na vijana wake wanaodaiwa kunyakua ardhi ya ekari 8 inayomilikiwa na kituo cha Mtwapa Heritage Site. Maafisa wa kaunti na Tete wanadaiwa kuandamana na kubomoa ukuta ambao ulikuwa umejengwa na mwekezaji huyo. Mkuu wa upelelezi Kilifi David Siele alithibitisha kuwa Tete atashtakiwa kwa madai ya mauaji baada ya shahidi kumhusisha na mkasa huo.
Hii bunge tumelifunga indefinite mpaka tuone mwenzetu haki zake zimewekwa sawasawa na ameachiliwa kutoka korokoroni, kwa sababu we feel watu wa Shimo la Tewa hawako represented bungeni. At the moment 34 wards ziko presented, lakini the 35th ward ambayo ni Shimo la Tewa haiko presented. Kwa hivyo kwa ule umoja sisi sote lazima all the 35 wards must be presented